Hello, karibuni tuandae kitafunwa kizuri sana kwa kutumia chapati zetu za maji tulizipika, recipe niliweka hapo ni za maziwa na hizi zimekaa siku 2 kama unavyoona, zikishakuwa zimepoa hazikatiki. Kwa hiyo itakuwa rahisi kuzikunja. Kwa hiyo nitakuwa na mayai manne, kitunguu kimoja, karoti moja iliyokwangua, hoho nusu kipande na nyanya nilizosaga tatu. Kisha nitaweka mafuta kwenye pani. Mafuta nimeweka takriban vijiko 2 vikubwa vya chakula. Baada ya hapo nitaweka vitunguu, na vitunguu natakiwa uvikaange mpaka vinyauke, visiwe vya golden brown, kwa sababu hatutaki mayai yetu yawe na vitu vyeusi vyeusi. Kwa hiyo hakikisha haviungui. Vitunguu vinatakiwa viwe hivyo kama vinavyoonekana hapo, havijaungua kabisa. Nitaweka zile karoti zangu nilizozikata ndogo ndogo. Lakini kama ni mgeni kwenye hii channel, naomba usiache kushare, kucomment na kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata vitu vingi vya jikoni, kushare ujuzi wangu mdogo nilionao. Nitafurahi sana na itanipa faraja. Kwa hiyo utakaanga karoti zako mpaka pale zitakapokuwa zimeiva vizuri. Karoti zikishakuwa tayari, tutaweka nyanya. Mimi nimesaga, ni nyanya tatu kubwa zilizoiva vizuri, lakini ni option, unaweza ukakatakata au ukasaga kama mimi. Naonaga nikisaga ni rahisi zaidi. Baada ya hapo nitafuata chumvi. Chumvi nimeweka kijiko kama kidogo hicho cha chakula. Kwa hiyo utakoroga vizuri mpaka uhakikishe nyanya zako zimeanza kuiva na kuonyesha kama zimeiva. Huwa zina tabia fulani ya kujitenga na mafuta na rangi pia itabadilika, haitakuwa kama hiyo inayoonekana hapo kwenye hiyo video. Nyanya zako zitakuwa tayari. Nyanya zako zikishakuwa tayari, utaweka mayai. Mimi nimetumia mayai manne hapo. Kwa hiyo utakoroga hayo mayai kwa sababu yana tabia ya kushika chini. Kwa hiyo utayakoroga vizuri mpaka uhakikishe yamechanganyikana vizuri na hicho kiini kimeanza kama kuachana hivi. Lakini kama unaweza ukakoroga pia pembeni ukamwagia au ukamwagia moja kwa moja, haina shida. Kwa hiyo huwa yana tabia ya kushika chini, kwa hiyo lazima uwe unaendelea kukoroga mara kwa mara. Hiyo pani nimetumia non stick, lakini unaona bado yanashika chini. Kwa hiyo kama ukitumia pani ambayo sio non stick, unatakiwa pia kuendelea kukoroga mara kwa mara. Kwa hiyo ukiendelea kukoroga koroga kwa muda mrefu utaona kabisa mayai yameanza kuachana achana, yani yameanza kuchambuka chambuka, ni kwa sababu yale maji pia yanakuwa yamekauka. Kwa hiyo yakishachambuka kama hivyo, nitaweka hoho nao nitachanganya vizuri na hakikisha imechanganyikana na hayo mayai yangu. Baada ya dakika kadhaa haya mayai yangu yatakuwa tayari. Kwa hiyo unaweza ukaamua utumie wewe kama mboga, ni mboga ya haraka sana kama umechelewa, au unaweza ukatumia kwenye chapati kama mimi nitakavyoenda kutumia leo, au unaweza ukatumia na ubwabwa. Lakini kama unapenda labda mboga mboga ambazo zinaiva haraka haraka kama mchicha, unaweza ukakata yale majani yake ukaweka hapo juu na ukakoroga baada ya dakika kadhaa, kwa sababu majani ya mchicha ni malaini, yanakuwa yameshaiva na inakuwa mboga kamili na mnakula watu wengi. Hata kama umetumia mayai manne, utajikuta mnakula watu wengi. Mayai yangu tayari yapo tayari, kwa hiyo nitachukua hizi chapati zangu za maji. Hizi zina siku 2 tena nje ya friji. Zikishakuwa za baridi hazikatiki. Kwa hiyo nitakachokifanya hapo, nitaweka hayo mayai yangu kama ninavyoonyesha hapo. Utaweka kiasi unachotaka, lakini usiweke mengi sana, sije yakakata yakashindwa kukaa na maanisha. Kwa hiyo utakunja kama hivyo, ukishakunja utaviriga hapo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza nyingi kama hizi, ukaweka zako kwenye hot pot, kwenye chombo, kwenye plastic container ukafunga, alafu ukatunza kwenye friji. Kwa hiyo wewe itakuwa ni kupasha tu, kama una microwave unapasha, au hata kwenye pani ya kawaida unapasha, una enjoy. Na ni tamu sana na ina virutubisho vingi. Video ya hizi chapati za maji nilishaiweka, unaweza ukaitafuta hapo chini, chapati za maji za maziwa, chapati za kumimina za maziwa. Kwa nitaendelea kwa chapati yangu ya pili, na utafanya hivyo kwa chapati zako zote. Kwa hiyo baada ya kumaliza, mimi ninazitunza kwenye container kama hivyo. Alafu baadaye nitakava hapo juu. Nikisha cover natunza kwenye friji. Kwa hiyo ni asubuhi tu nikiamka au jioni au mchana, muda wowote nachukua kama ilivyo naipasha.
Unaweka mafuta kidogo kwenye pani, unapasha, una enjoy. Ni tamu sana na ni rahisi pia kuandaa kama ulivyoona. Bila shaka umejifunza na utajaribu. Naomba usiache kushare, kucomment na kusubscribe. Kwa hapo nimezipaki zote alafu nimezifunga kwenye container, naenda kuzitunza kwa ajili ya matumizi ya siku zijazo. Hey, enjoy and bye.